Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba salamu hii ni ya neema ya Mungu kwenye maisha yako. Salamu hii ni ishara ya mafanikio kwako. Salamu hii ni ishara ya kustawi kwako. Maumivu, changamoto, vikwazo, kukataliwa, kukata tamaa ambavyo vimekuwa ni chanzo cha kilio, chanzo cha mateso, chanzo cha mahangaiko kwenye maisha yako, leo vimefika mwisho. Leo tuna neno la Mungu kutoka Luka sura ya kwanza mstari wa 28. Malaika wa Mungu anasema na analeta taarifa akikwambia maneno haya. Malaika wa Bwana Gabriel akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Kumbuka hapa malaika Gabriel anamwambia Mariamu kwamba atapata uwezo wa Roho Mtakatifu na atazaa mtoto ambaye ataitwa Yesu Kristo. Na mimi nataka nikwambie leo taarifa njema kwenye maisha yako imefika. Leo taarifa njema ya kumjua Mungu imefika. Taarifa njema ya kusamehewa dhambi imefika. Taarifa njema ya kukutenga na mabaya imefika. Taarifa njema ya kukuinua imefika. Taarifa njema ya kukupa mtoto imefika. Taarifa njema ya kukupa biashara, ya kukupa cheo, ya kukupa mafanikio, ya kukupa neema ya Mungu imefika. Mateso uliopitia leo Mungu kakuona. Changamoto ambazo zimekuwa ni kizuizi kwa muda mrefu, Mungu leo amezibatilisha. Leo umepokea taarifa njema, umepata salamu ya Bwana, umepewa neema, umepewa ushindi, umepewa kibali, umepewa mamlaka. Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea nyota yako kung'ara. Utakuwa juu, hautakuwa chini, na kila utakachokifanya kitafanikiwa. Neema ya Mungu iko juu yako na uzao wako, hutoteseka tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.